Mtazamaji, je, unafahamu kwamba usiporipoti kuwa unapokea mshahara zaidi ya kiwango cha makubaliano na mwajiri wako unaweza kupoteza kazi? Afisa mmoja wa jeshi la Kenya katika kaunti ya Trans Nzoia anaishi katika maisha ya uchochole miaka 18 kwa kutoripoti kupata mshahara zaidi kinyume na makubaliano na mwajiri wake. Collins Shitiabai anatuarifu zaidi.
Tunampata Wycliffe Mnaibei Kipnusu katika boma lake eneo la Kitalale, kaunti ya Trans Nzoia. Kipnusu ni mmoja wa wanajeshi 12 waliotemwa kutoka kikosi cha KDF mwaka 1997. Sababu ni kuwa mahakama ya kijeshi iliwapata na hatia ya kupokea zaidi ya mshahara wao bila kuripoti, wakati huo akipokea shilingi 7,000 zaidi kwa miezi 4.
Tukakaa katika close arrest kwa kambi ya jeshi ya makao makuu kwa muda ya miezi 3. Baadaye tukastakiwa na court martial kuwa tuliobtain pesa kwa njia si halali.
Baadhi ya wenzake waliomwaga unga wameaga dunia kwa kile Kipnusu anasema huenda ni dhiki waliopitia kwa kupoteza kazi ghafla.
Leonard Nzuki alifariki immediately baada ya sisi kutoka kule ndani.
Ila yeye amebaki kujiliwaza kwa kuendelea kusoma Biblia. Anasema waliofutwa kazi waliwakilisha Kenya kuweka amani nchini Yugoslavia, hivyo ikawa vigumu kutambua iwapo kuna nyongeza katika stakabadhi yao ya malipo. Fauka ya kutofahamu, walipaswa kuripoti hilo.
Sikuwa najua kwa sababu pesa ilikuwa inapitia payslip, na mimi haswa mwenyewe nilikuwa nimetoka former state of Yugoslavia.
Japo walikata rufaa katika mahakama kuu, huku Jaji Jesse Lesit mwaka 2005 akitoa uamuzi kuwa walifurushwa kazini kinyume na sheria, lakini ilikuwa vigumu wao kurejea kazini.
Tukaambiwa kutoka legal office kuwa tuende tulete degree ya kuonyesha turudi kazini ama tulipwe. So tukarudi kwa lawyer ambaye alikuwa ni Paul Onduso. Paul Onduso akatuambia lazima tulipe 1.2 million ili afanye kesi hiyo. So kwa sababu watu kadha walikuwa wamefariki, wale wachache tulikuwa tumebaki, hatukuweza ku raise the 1.2.
Wakereketo wa sheria wanasema kuna haja kwa waajiriwa kuripoti kwa wakubwa wao iwapo wanapokea mshahara mwingi kupita kiwango chao kazini, na iwapo watakuwa wamepokea mshahara huo kimakosa.
Mtu anakuwa deducted kutoka kwa salary na employer na hawezi kufutwa kazi.
Kwa wanajeshi hao 12 huenda ikawa vigumu wao kurudi mahakamani kupata ridhaa kutokana na sheria ya leba, kwani walifaa kurejea mahakamani ndani ya miaka 3 kupata agizo la mahakama kuishinikiza KDF kuwalipa ridhaa. Ila
Suluhu ambao wanayo ni kuweza kuweka kitu ambayo inaitwa constitutional petition, kwa sababu hiyo haina muda ya kuweka kikatiba.
jua linapotua, mwezi unapokamilika, wafanyakazi wameshauriwa kuangalia stakabadhi zao za kulipwa kabla ya kuanza kutumia mshahara wao ili wasijipate pabaya. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.